CCM oye! Dr. John Joseph Pombe Magufuli oye! Mzee Japhet Mangula oye! Dr. Ali Mohamed Shein oye! Mapinduzi! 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 Ndugu mwenyekiti, ulipokuwa unachukua fomu ulifikia katika ukumbi wa secretariat na ulikuja kwa namna ya aina yake. Lakini leo tarehe 30 kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, ndio siku ya mwisho ya wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM na urais wa Zanzibar kurejesha fomu. Kwa hiyo leo hukuwa na ujanja wa kuja kiaina yake. Watu walisoma ratiba na kanuni vizuri kwamba ifikapo saa 10 leo tarehe 30 ndio mwisho wa kurejesha fomu. Kwa hiyo wamepiga kambi hapa tangu tarehe 25 wakifuatilia nyendo zako zote uko Kisarawe, uko Kilosa, wakaja hapa na walikuwa tayari kukaa mpaka saa 10 kamili. Nianze kwa kukupongeza sana kwa kazi ulioifanya tangu ulipochukua fomu hapa na ziara za kishindo ulizozifanya kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika maeneo ambayo chama kiliahidi. Sasa umefika, hii ni hafla yako wewe mwenyewe kukabidhi fomu kwa mujibu wa kanuni. Nikupe taarifa fupi tu. Wiki nzima iliyopita tulikuwa na ratiba ya mafunzo ya watendaji wa chama wa mikoa na wilaya ambao wengi wameondoka tangu jana. Lakini pia tulikuwa na semina ya mashauriano na wenye viti wote wa Chama cha Mapinduzi mikoa yote 32 wakiongozana pia na wenye viti wa jumuiya za chama. Kwa hiyo waliokaa mbele yako mkono wako wa kushoto ndio hao wenye viti wa mikoa wa Chama cha Mapinduzi ambao nao tangu ulipochukua fomu walikuwa katika wakati mgumu sana, kwa sababu wanachama wote katika mikoa yao walitaka kukudhamini. Kwa hiyo wameratibu zoezi hilo. Sitaki kusema kila mmoja amekusanya wanachama wangapi, lakini mimi nimefanya kazi ya ziada kubeba masanduku ya fomu hizo, na nyingine ziko nje haziwezi kuenea humu ndani, utapita tu kwenda kuziangalia. Sasa kwa sababu zoezi hili umelifanya wewe mwenyewe katika mikoa 12 ya kikanuni, na wenye viti pia wa mikoa yote wamekusanya wale walikoweza kufika wadhamini katika mikoa yao pamoja na wenye viti wa jumuiya zote tatu. Nimuombe mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma ambaye ndiye mwenyeji wetu hapa Dodoma makao makuu atuongoze, angalau atueleze yeye ana wanachama wangapi waliopata bahati ya kukudhamini, halafu mkoa mmoja baada ya mwingine wenye viti wataeleza na watakukabidhi kiasi kidogo cha fomu kwa sababu nyingi ziko nje. Halafu baada ya hapo tutaenda hatua ya wenye viti wa jumuiya, na baada ya hapo na wewe pia utawasilisha za kwako za kikanuni, Na fomu zote hizi kwa ujumla wake ni fomu ambazo ni za wadhamini wako angalau kwa mwaka huu ambao wameweza kupata. Lakini napenda pia kukueleza kwamba yuko naibu katibu mkuu Zanzibar, naye amekuja maalumu na fomu ambazo uratibu wake wa kuzijaza kwa Zanzibar umefanywa na rais wa Zanzibar na makamu wa mwenyekiti Zanzibar. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kupokea fomu hizo kwa mujibu wa kanuni na vitabu vyangu ninavyo hapa. Tutaendelea hivyo, na baada ya hapo mmeona watu, umekutana na vijana wengi pale, na nimewaomba waendelee na wao wenyewe watabaki pale, hata ningewaambia waondoke wasingeondoka tu. Kwa hiyo baada ya hapa tutaenda, utazungumza nao wote wale walioko ndani na tulioko nje, tutaenda nje, utazungumza nao neno ambalo umeamua kulitoa. CCM hoye! Ndugu mwenyekiti wa Dodoma, karibu.
CCM oye! Bado Dodoma oye! Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu mpendwa, mgombea wetu pekee, oye! Mzee Mangula oye! Katibu mkuu wetu, jembe letu, Dr. Bashiru oye! Mbukweni zawanzuko wenyu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara Mzee Mangula, Katibu Mkuu wa chama chetu Dr. Bashiru, wajumbe wa kamati kuu mliopo hapa na halmashauri kuu ya taifa, wenye viti wenzangu wa mikoa yote hapa nchini, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, naona mko kwenye safu moja, waziri wa TAMISEMI, waziri wa nishati, waziri wa ujenzi, waziri wa mambo ya nje, Mheshimiwa Lukuvi, waziri wa mambo wa ardhi, mkuu wa mkoa wetu wa Dodoma, manaibu makatibu wakuu. Itifaki imezingatiwa kwa wale ambao sikuwataja, lakini tunazingatia wote, madiwani walioko humu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini ambaye naye mwenyeji. Kwanza, Mheshimiwa mwenyekiti na mgombea kwa urais kupitia tiketi ya CCM ambaye pia ni rais wetu, nichukue nafasi hii kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Dodoma, wanachama wote wa mkoa huu na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mpaka ngazi ya mashina, kukupongeza wewe na serikali yako ya awamu ya tano kwa kazi nzuri na kubwa unaendelea kuifanya. Tunashuhudia hata sasa unapoingia kwenye ukumbi huu. Jana ulikuwa na ziara, juzi, jana tumefuatilia. Tunakupongeza sana sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kipindi chote cha uongozi wako. Lakini kwetu sisi wa Dodoma tunayo shukrani pekee kabisa juu ya uamuzi, na niliwaambia wenye vitu wenzangu jana, juu ya uamuzi wako binafsi, sio kuthubutu, uamuzi binafsi wa kuhamishia makao makuu ya nchi kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma.
Kwetu sisi hatuna cha kukupa, lakini itaandikwa kwenye vitabu vya kumbukumbu kwamba wewe ndiye rais pekee uliotekeleza jambo hili. Leo sio shughuli yangu sana, lakini nitakuwa siwatendei haki wananchi wa mkoa huu na wanachama wenzangu wa mkoa huu bila kusema hilo. Utatusamehe sana kama tumeingilia taratibu za leo. Lakini pia napenda kushukuru wewe mwenyekiti wetu na katibu mkuu kwa kuandaa semina na mafunzo ya wenye viti hawa walioko mbele yako, jambo ambalo halijawahi kufanyika katika historia ninayojua mimi katika chama chetu. Jambo hili ni la kuenziwa na tunakuomba tu mwenyekiti wetu, jambo hili sasa liwe na la kuendelea, maana tukikaa hivyo hatutakuwa tukijua kinachoendelea na wala hatutakuwa tukikushauri vyema kwenye vikao vyetu vya NEC. Utaratibu huu uendelee. Ndugu mwenyekiti, baada ya maelezo hayo, tarehe 17 ulipokea fomu za kugombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika ofisi ya katibu mkuu, na ulichagua mwenyewe Dodoma uanzie hapa kwetu. Tunakushukuru sana kwa kuanzia safari yako ya kutafuta wadhamini hapa Dodoma. Asante sana. Lakini nataka niwaambie